This is awesome.
Free Nation. Nation.
Kwanza idea nzima ya ngoma WAPO tuseme ni yeye mwenyewe, kwa sababu nakumbuka siku hiyo nilikuwa tu niko studio, akanipigia simu akiwa kwake. Oya Awesome, nakuja hapo studio. Nikamwambia poa, sema nataka biti fulani hivi, yani biti fulani hivi la hip hop unajua, lakini liwe kama lina bounce fulani hivi unajua. Nikamwambia poa. Na mizuka ya kuchana sana unajua. Nikamwambia poa, haina noma. Akawa amefika studio. Lakini alipofika studio kuna mambo fulani akawa amejitokeza hapa na pale hapa na pale, tukashindwa kufanya kitu kwa sababu kuna ratiba za wasanii wengine pia. Lakini baada ya kumaliza shughuli zangu na wasanii, siku hiyo tulishindwa kufanya kitu. Alivyoondoka lakini nikasema ujue muziki ni hisia unajua. Nikasema ngoja niheshimu hisia za bro bwana. Kwa alivyoondoka mimi nakumbuka mida kama saa 10 hivi. Kuna dogo ambaye niko naye hapa nashindaga shindaga naye, pia ni msanii wa Free Nation, ila soon tutamtambulisha. Alikuwa amesinzia, nikamwamsha, nikamwambia unakumbuka alichongea bro? Akasema hebu ngoja tufanye kitu. Tukaanza kufanya kitu hapo. Sisi nikaanza kufanya frame ya beat. Baada ya hapo waga bro yeye bwana kupataga usingizi ni ngumu sana. Kwa usiku ule nikampigia simu, bwana kuna beat yako hapa. Akasema kweli? Nikamwambia vile vile nilivyokuambia. Nikamwambia basi kesho yake sasa ndo akawa amekuja, ndo akaja na hiyo idea nzima ya WAPO. Hapana, hajahusika hata sekunde. Yaani idea nzima kama nilivyokueleza mwanzo kwamba ni yeye mwenyewe ndo alikuwa yaani toka imeanza ni yeye bwana na mizuka ya kufanya kitu, ni yeye mwenyewe. Mimi na yeye tukaa tu kushauriana hiki kitoke hiki kikae, ni mimi na ila idea nzima ni ya kwake, kuanzia mdundo na kila kitu. Maana yeye anasema nataka mdundo wa design fulani, unajua uandishi sijui nini, ni yeye kila kitu. Hapa sisi tunafanya kazi na msanii wa aina yoyote na tunafanya mziki wa aina zote, iwe gospel, hip hop, sijui bongo flavor nini zote. Pia hatubagui aina ya wasanii. Japokuwa sisi kama sisi pia tuna wasanii wetu tuko nao hapa tumewasign, ila siwezi kuliongelea hilo sasa, ila soon kazi zitakapokuwa zimekamilika tutaongea na kazi. Kauli mbiu yetu tunaongea na kazi.